Ripoti mpya kuhusu taswira ya elimu nchini imeonyesha changamoto kubwa zinazoathiri mfumo wa elimu zikiwemo upungufu mkubwa wa walimu na ukosefu wa miundombinu muhimu kama madarasa, maabara na vyoo vya kutosha. Hali hii imechangia kudorora kwa viwango vya elimu haswa katika shule za serikali. Emily Chebet ana maelezo zaidi.
Licha ya serikali kutenga fedha nyingi kila mwaka kwa sekta ya elimu, hali halisi shuleni inatia wasiwasi. Ripoti ya hivi punde kutoka mashirika ya Usawa Agenda na Zizi Afrique inaonyesha kuna upungufu wa walimu zaidi ya 10,000 nchini. Shule za upili na sekondari zina upungufu wa juu zaidi, kukiwa na walimu wa sekondari msingi 18,000 kinyume na matarajio ya walimu 83,000. Shule za sekondari zina walimu 124,000 badala ya walimu 188,000. Zaidi ya shule 1600 humu nchini hazina maabara, jambo linalotishia utekelezaji wa mtaala mpya wa CBC.
At national level, we only have 33.9% of the schools currently offering computer studies. That means these are the schools ready to offer the new curriculum that requires now computer studies as a compulsory learning area.
Ripoti inaeleza kuwa wanafunzi zaidi ya 60 wanatumia choo kimoja, kinyume na taratibu za Wizara ya Elimu inayoeleza kuwa choo kimoja kinapaswa kutumika na wanafunzi 30.
During break time, all these kids want to use the toilet and come back to class, and you have 66 of them trying to use one toilet. It means either some will not get time to get to the toilet during the break, or they will come back to class later than the break time allows.
Katibu wa elimu ya msingi Profesa Julius Bitok, hata hivyo, anasema hali si mbaya kama inavyoashiriwa, akidai kuwa serikali tayari imeajiri walimu 434,000 na inapanga kuongeza walimu zaidi kabla ya mwisho wa mwaka huu.
434,000 teachers employed by the government of Kenya. So you get 1 to 20, 29. The global UNESCO recommended student-teacher ratio is for every one teacher for senior school, or rather secondary school, is 1 to 35.
Wizara ya Elimu pia imesema ujenzi wa maabara katika shule 1600 utaanza katika miezi 3 ijayo ili kufanikisha mpito wa gredi ya 9 kufikia Januari mwakani. Ripoti ya hivi punde imewataka washikadau katika sekta ya elimu kutilia mkazo changamoto ambazo ziko katika sekta hiyo kwa pamoja. Emily Chebet, Runinga Citizen, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi